Afadhali uende hospitali uambiwe huna kitu kama kutokwenda hospitali.
Kweli.
Afadhali uitwe huyu ana wasiwasi naye kwenda hospitali kila mara kuliko kutaenda kisha ujipate wewe mwenyewe baadaye una ugonjwa. Sasa tuseme kifua, mtu ana kifua nyumbani. Kuna wale wana kifua ukweli kila siku ni kifua, kifua wao. Lazima kifua kina sababu. Na hiyo sababu lazima ujue imetoka wapi. Wezi tu za wewe ukiwa unakohoa kila siku na hujui kwa nini wakohoa kila siku.
Kweli.
Ushafahamu? So kama wakohoa, hiko kifua chako hakiishi ama kinazidi kila mara, ama watoa makohozi, watoa damu kwenye makohozi yako.
Subhanallah.
Ushaona? Mtu mwingine anakuja anakohoa mpaka kifua kinamuuma kila mara, analilia kifua kinamuuma.
Ana kifua.
Ushaona? Ama mtu akitembea kidogo ashahema, amechoka na haezi kupumua.
Haezi.
Unaona? Ama mtu kila siku anakuja baada ya wiki 2, daktari nataka antibiotic. Una nini?
Kifua.
Niko na kifua kinanisumbua. Unapewa azithromycin unaenda na wale daktari tu wa hapo mtaani mtaani. Kuna infection baada ya kila wiki 2 wewe unapata dawa unarudi uko sawa, unaenda haya. Saa nyingine wanakuja wamepunguza mwili, hawajifahamu, hawawezi kula, wako tu in difficult. Saa nyingine hali yake, quality of life ya mtu inabadilika kabisa. Ushaona? Sasa hizi symptoms zitakuguide vipi? Utaenda hospitali mwanzo, ukishapelekwa hospitali, umeenda mara ya kwanza, umemwona daktari mdogo akakwambia huna neno, wewe rudi zako nyumbani. Siku ya pili, kama baada ya wiki 2 tena, wiki ya 3, wiki ya 5 umerudi tena hospitali. Unaenda unapiga, basi kama huna pesa CT scan, piga x-ray.
Angalia kifua kiko vipi?
Kiko vipi? Ukionekana x-ray iko na tashwishi ama umeambiwa uko na TB, usifanye haraka ya kutibu hiyo TB. Hakikisha umefanya CT scan ya kifua. Daktari wa kusoma CT scan ataona kama uko na saratani ya mapafu, ataona kuna vitu pale kwenye mapafu. Sasa kukiwa na vitu pale kwenye mapafu, kama ni saratani, kama ni TB, kama ni nini, daktari atamlazimu akutume mahali ambao ni daktari mwingine sasa specialist wa kifua ambao anaitwa pulmonologist.
Wa kifua. Okay.
Huyo pulmonologist atakuita, achukue sample, achukue biopsy. Kama ni maji, kama ni yale mamate, kama ni kitu anaweza kuingiza kwa through a scope, yani bronchoscopy, aingie ndani, atoe kinyama, aende kukipeleka maabara kipimwe.
Makohozi wengine.
Ukishapimwa kama ni kansa utajulikana ni kansa. Na kama si kansa utaambiwa hii si kansa, mama ama baba, we sasa nenda ukatafute matibabu. Kama ni TB utapelekwa TB clinic. Kama ni mambo mengine ya asthma utaendelea na asthma. Kama ni COPD utaendelea na COPD treatment. Lakini hapo utakuwa ushajulikana kama wewe huna saratani.
Si kansa.